Mambo vipi? Naomba nikwambie asante mara 21 kwa kuwa nami time hii hapa kwenye News Basement. Ushazoea ukiiona hii sauti, hapa ni ukiiona hii sura na kuisikia hii sauti, pembeni yangu kuna mtoto mzuri Ziza and Badi, na leo hayupo, ni changamoto tu za kiafya ambazo bado anapitia hapa na pale nini. Atakuwa poa, tutakuwa wote hapa, tuzidi kumwombea Ziza aweze kuwa poa na familia yetu izidi kuwa fresh sana. Swali letu ni lile lile, umesubscribe? Kama umesubscribe umefanya la maana sana, kwa sababu nina story nyingi sana za kushare na wewe leo kwenye News Basement. Tei wa juzi jana na leo ndo huyu ambaye unamtazama hapa right now. Nikirudi tu naanza na story kutoka Tanzania. Hello. Welcome again kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube. Naomba nikukumbushe kwa mara nyingine tena kusubscribe kama hujafanya hivyo, na nilikwambia nikirudi tunaanza nchini Tanzania, 255 Jamhuri ya Wapambanaji, sehemu ambayo Clouds Media inapatikana na miaka yake 21, na ndio maana hatuachi kukuambia asante mara 21. Tuna mengi mazuri ya kushare na wewe katika harakati hizi za kukushukuru, kwa hiyo stay right there kwa sababu nitakujuza kuhusiana na vyote ambavyo vinaendelea nchini Tanzania. Wakati mwingine tunatakiwa kuwa makini na watoto wanapotoka mashuleni, kwa sababu wakiwa shule wanaweza kukutana na makundi ambayo yana mienendo fulani isiyofaa na kumfundisha tabia mbaya. Sasa kuna tukio limetokea mkoani Arusha na utaona ni mfano hai wa kuchunga tabia za mtoto anapotoka shule, sawa eh? Na kilichotokea mkoani Arusha ni kwamba mkuu wa wilaya ya Arusha, namzungumzia Kenan Kihongosi, yeye amewacharaza viboko wanafunzi watatu wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Sinoni. Wanafunzi hao wamechapwa bakora kwa kosa la kuiba madawati 108 ya shule na kwenda kuyauza kama vyuma chakavu. Sasa mwalimu mkuu wa shule anaitwa Anteles Rona, yeye amesema walinzi ndio walibaini wizi huo, na baada ya kuona madawati yanapungua kila siku, wanafunzi hao walikuwa wanaiba madawati na kwenda kuyauza kwa watu ambao watano ambao tayari wameshakamatwa na polisi na majina yao hayajatajwa, na huwa yanakuwa hayatajwi majina yao kwa ajili ya upelelezi zaidi, as you know. Na mkuu wa wilaya hiyo amesema madawati hayo yana thamani ya shilingi milioni 10 na kwamba waliohusika pamoja na wazazi wa watoto hao wanatakiwa kuhakikisha yanapatikana mengine mapya. Sasa twende tukatazame tukio zima vile ambavyo lilikuwa wakati wanafunzi hao wakicharazwa viboko na mkuu wa wilaya. It's kind of funny, eh?
Shika chini. Tutafundishana uzalendo mpaka tutaelewana vizuri. Ukinisumbua usijaribu, sawa? Nyinyi mnakuwa ni mmoja wa watu, geuka. Mnakuwa mmoja wa watu mnaorubuni watoto. Serikali, sogea pale. Serikali, wanaume wanaogopa viboko. Shika, mna msamaha, msamaha mpaka mlipe hivyo viti. Mwingine aliyeuziwa yuko wapi yule? Wewe mtoto yuko wapi? Ni wewe, njoo shika hapo. Sisi hatujaja kucheza. Shika hapo brother. Hatujaja kucheza hapa na shule. Fanya mambo ya kipumbavu. Sogea kule. Ehe, wewe njoo. Ulikuwa unasema kiti imekwaje?
Huyo anasema vitu vyake ameshaenda Kisongo. Usibadilishe maneno mzee.
Naam.
Ulisema umepakia mmeshapeleka Kisongo au unatuambia sio wazimu?
Yaani mzigo wale waliuliza mzigo.
Wamesema ameleta juzi, ukasema haupo hapo, ameleta Kisongo. Wewe ndio umesema?
OCCID. Yaani kuna watu kama hawa ambao wanaletaleta masiara hawa, sio wa kuwachekia hata nukta moja.
Hapana,
Sisi tutafuata taratibu za serikali. Wewe kwa hiyo unasema hujanunua kiti.
hapana, sikununua sababu pale ofisi.
Hukununua viti na ofisi yenu haijachukua viti. Haijahusika kabisa. Tukifanya upelelezi tukabaini kitakachokupata ni zaidi ya hichi. Ndio maana nakuuliza kwa mara ya mwisho, huelewi chochote kinachohusiana na viti?
Hapana, sifahamu.
Hufahamu chochote?
Muulize
Na wewe
Muulize
Sifahamu hata.
ofisi ya hawa
Yaani sisi tukinunua mzigo, maana hata sisi tunanunua chuma, yaani tukinunua tunakuja kuwauzia hapa peleka kiwandani.
wanauza, si ndio hawa watoto ambao wamesema? Si ndio hawa watoto? Kwa hawa ni waongo. Yaani kwa umri wao nafikiri wanaweza kuwa labda waongo hivi.
Lakini
Hapa vimepotea viti vingapi mnajua? Viti 108 na lazima vilipwe. Yaani hivi viti lazima vilipwe. Ofisi yenu ya Kisongo ni kwa nani?
Yaani Kisongo ni kiwanda ambacho ndio cha Bansani, ambapo tajiri yeye anapakia mzigo ndo anapeleka huko, na pale ofisi yetu na watu wengi sana.
Kisongo mnapeleka kwa nani?
Na mhusika ofisi hayupo, ameniacha mimi hapa. Ndio maana alivyokuja mimi nikatiwa, alivyosema mhusika.
Yule amekataa kiti sio cha kwake ambacho mnatumia pale.
Hicho kiti wanavodai pale ofisini kwamba yule mlinzi ndo anakalia.
Wewe umesema mlichukua pale.
Ah, mlinzi analinda pale ndo anachukua jioni anakalia pale.
Brother, uliwapa kiti? Nataka nisikie majibu ya yule pale kaka. Eti bro, matusie tukamuonea huyu. Uliwapa kiti anachosema huyu? Hujawapa kiti. Kwa anachozungumza ni uongo. Anachoongea ni uongo. Kamata hapa chini brother. Nyinyi ni moja wa watu mnaoitia hii hasara serikali. Hasara serikali yetu. Umevaa nini humu mzee? Lakini tukiwachekea nchi hii haitaenda.
Umeona eh? Madogo amenikumbusha mimi enzi nasoma wakati nipo, by the way, sekondari. Nakumbuka kuna uwizi niliwahi ufanya na ulinitokea puani. Kwa hiyo nikiona madogo nakumbuka mimi nilipiga kitu kimoja, visisemi ni nini, ila kuna kitu nilipiga shule, alafu bahati mbaya kikaja kikakamatwa vizuri kabisa mtaani kwetu. Kwa hiyo nilishughulikiwa vizuri na mkuu wa wilaya ameamua kuwashughulikia madogo hawa. Hivi inakuwaje unabeba madawati, yani unabeba madawati unaenda kuuza? Fine, unaweza kuwa labda umeyavunja vunja au kuna namna nyingine ambayo umetumia kwa ajili ya kuyaondoa, lakini si ndio mnaotumia shuleni wewe na wenzako, inakuwaje kuwaje? Ili swali naomba lije kwako mzazi na mlezi ambaye unatazama News Basement hivi sasa. Hivi unafahamu tabia za mwanao? Unafahamu marafiki wa mwanao hata wawili tu? Unafahamu mwanao anapenda nini? Unafahamu mwanao au huyo unayemlea hapendi nini? Unaweza kaanza sasa, bado hujachelewa kumchunguza mwanao. Utafahamu anapenda nini, hapendi nini, marafiki zake ni watu gani, time gani anapenda kupumzika, yeye ni mtu wa aina gani, ana ndoto gani. Mvute kuwa naye jirani, utafahamu mengi sana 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 sana. Sawa, kwa stori hiyo kutoka Tanzania inanipa nguvu ya mimi kuondoka Tanzania na kwenda Uganda. Kama unavyofahamu Afrika Mashariki, tunatengeneza umoja wa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na UG, kwa lazima UG niitaje, though Rwanda na Burundi pia ipo. Wakati Uganda kampeni zikiwa zimepamba moto kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hapo mwezi Januari, kila siku kumekuwa na taarifa mpya zinazoibuka kutokea huko Uganda, na huo unazipata hapa hapa vizuri kabisa kwenye News Basement, kwani wakati wanasiasa wa upinzani wakiwa wanalalamika ya kwamba jeshi la polisi limekuwa linawawekea vikwazo kwenye kampeni zao, huku rais wa taifa hilo Yoweri Museveni yeye ameimarisha ulinzi wake. Hii ni baada ya kumrudisha mtoto wake wa kiume mkubwa anaitwa Jenerali Muhoozi Kainerugaba kuwa mkuu wa kikosi cha ulinzi wa rais maarufu kama Special Force Command. Na Jenerali Muhoozi yeye amerudishwa kwenye cheo chake ambacho alikuwa anakitumikia kabla ya kubadilishwa na kuwa mshauri wa rais katika masuala ya ulinzi. Huyu ni mtoto wake kawekwa pale, na tunafahamu kabisa Januari 14 ndo Waganda watamchagua rais ambaye wanamuhitaji, na siku zote tutaendelea kukujuza kipi ambacho kinaendelea pale Uganda mpaka ambapo watapita katika huu msimu ambao wao wanapitia kwenye masuala ya uchaguzi, haya kampeni zinazoendelea, na tutakuja kusema hapa nani ambaye amepita soon nitakaporejea hapa na kudondosha nchini Nigeria. Sawa, karibu tena kwenye News Basement. Kama ambavyo nilikupromise kwamba soon nitakaporejea na kudondosha Nigeria, na sasa na kutoa Tanzania, nilikupeleka Uganda na tunaenda Nigeria kama ambavyo nilipromise. Kama unakumbuka siku kadhaa zilizopita tuliwaletea taarifa kuhusu wanafunzi wa shule ya sekondari kuvamiwa na watu wenye silaha huko kaskazini mashariki mwa Nigeria, na baadhi yao walipoteza maisha, wengine zaidi ya 200 walifanikiwa kurudi makwao, na kulikuwa na habari ya kwamba wanafunzi zaidi ya 300 kuwa wametoweka na hawajulikani walipo. Tulileta hapa hapa kwenye News Basement. Sasa siku ya jana kiongozi wa kundi la Boko Haram anaitwa Abubakar Shekau, yeye amejitokeza na kusema kilichotokea kwenye mji wa Katsina ni wao Boko Haram ndio ambao wamehusika na tukio hilo lote, na aliongeza kwa kusema wanafanya hivi kwa sababu wanapinga elimu ya magharibi inayotolewa kwenye shule hizo. Nishawahi kuambia hapa na nilitolea mfano hapa hapa tena kwenye News Basement kwamba hawa Boko Haram sio mara yao ya kwanza kuteka shule na kuondoka na watoto wa kike, na kwa bahati mbaya wengine huwa wanarudi wakiwa wajawazito, wengine huwa wanarudi wakigoma kujoin kwenye jamii zao, yani wakizikataa jamii zao, wakizikataa familia zao, wakiona kwamba jamii zinafanya mambo ya ajabu tofauti na vile ambavyo wao wanakuwa wamepandikizwa kule walikokuwa wako mateka. Kule kwenye mateka nadhani kuna elimu huwa inatolewa ya wao ni akina nani, wanatakiwa kufanya nini, na wengi wanakuwa na misimamo mikali zaidi kuliko vile ambavyo walitekwa. Kwa hiyo Kwa watoto 300 ambao wamepotea, tuwaombee tu warudi salama, japo wengi wanarudi wakiwa wajawazito na wengi wanarudi wengine wakiwa na matatizo ya kiafya na vitu vingi sana. So haya yanatokea Nigeria. Kumbe tunatakiwa kuliombea taifa letu sisi kama Watanzania ili asiweze kutokea mambo kama haya, na tusiache kuiombea Afrika kwa ujumla, kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja, na kuiombea dunia kwa ujumla iwe ni sehemu salama ya kuishi. Michezo ndio ambayo itafuata hapa hapa na burudani kwenye News Basement. Tei kama Tendo jina langu, swali langu ni lile lile, je, umesubscribe? Next time maybe ikifika swala la michezo hapa nitakuwa nacheza cheza kwanza kabla sijakwambia ni story gani ambayo ninayo, au kama itakuwa ni masuala ya burudani basi utakuwa unasikika muziki hapa alafu mimi narudi. Then nakuja nakuletea story za kimichezo na burudani hapa hapa kwenye News Basement. Sasa jana kulikuwa na mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ambapo mabingwa Tanzania Simba walikuwa wanacheza na KMC, na matokeo Simba wamepata ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Meddie Kagere kwa mkwaju wa penalty, si ndio? Sasa speaking of penalty bwana, hiyo ndo ambayo imezua gumzo sana sana. Penalty iliyopewa Simba ilikuwa na utata sana, imeleta gumzo usiku wa kuamkia leo, na mitandaoni watu hawajalala na mpaka asubuhi, watu makazini, watu kwenye mitandao, yani penalty, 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 penalty. Moja kati ya watu ambao waliumizwa sana na ile penalty ni Juma Kaseja, golikipa wa mkongwe wa KMC, na baada ya mpira kuisha aliongea na waandishi wa habari na ametuambia, je, ile ilikuwa ni penalty au sio? Though mpaka sasa wachambuzi na wataalamu mambo wanasema haikuwa penalty. Kaseja, kwako.
Sisi wote ni wanadamu na hatujakamilika. Inawezekana sisi ndio tukawa tumekosea, yeye akawa right, lakini inawezekana hata kama yeye akawa amekosea, sisi tukawa right. Kwa hiyo sisi ni binadamu na makosa ni moja ya mapungufu yetu tulivyoumbwa. Kwa hiyo mimi nasema na yeye ni mwanadamu, inawezekana na yeye kakosea kibinadamu kama tunavyokosea watu wengine. Yeye alishaamua iwe PENALTY, imekuwa PENALTY, imepigwa na goli limekubaliwa, tumepoteza mchezo. Kwa hiyo mimi nasema all in all ni kwenda kujipanga kwa mechi zinazofuata.
Sawa, aliyesikia ndo aliyeambiwa na aliyetazama ndo aliyeshuhudia. Wengi wanasema haikuwa penalty, wengi wanasema refa aliwabeba na mambo mengine mengi sana ya kiuchambuzi ambayo wao wameyafanya. Nawe pia unaweza ukaacha comment yako hapo chini and then mimi nitakuja kusema nayo hapa hapa kesho kwenye News Basement. Asante za kutosha zimfikie Ziza popote pale alipo kwa niaba yake, lakini Haugens Kisanga behind the camera, my main katisha kinoma noma, ka make sure picha inakuwa clear na vingine vyote vinakuwa viko sawa. Ray Samu Mtitu producer, ka make sure hizi stories zote ambazo wewe umezitazama kupitia News Basement unazipata kiroho safi kabisa. Kama umesubscribe, naamini utakutana na vitu vingine vingi vizuri ambavyo vinapatikana kupitia Clouds Media, iwe kwenye TV, iwe kwenye radio na mitandaoni, utakuwa unavikuta hapa kwenye YouTube channel yetu na kila kitu kitakuwa fresh sana. Na kama unataka kutangaza nasi, very simple, unakuja ofisini kwetu and then tunafanya mawasiliano, ama unaweza kupita kwenye page yangu mimi natumia This is Tay, hiyo ni upande wa Instagram. Maybe next time nitataja na namba yangu ya simu and then tutafutane vizuri kabisa hapa. Asante kwa kutazama na naomba nikutakie time njema.